Your wrist flicks the air like a sail catching wind. We step on hot tiles where the ocean ends. And palm fronds cut the light into moving lanes. I don't know your name, but I know your pace.
Good day wherever you are. Mr. David here. Karibu mahali popote ulipo, karibu mahali popote ulipo. Ningependa tupate kudurusu maswali na majibu katika Nguu za Jadi. Share to as many people as possible. Thank you and remember to subscribe. Let's look at these questions. Tuangalie maswali haya katika Nguu za Jadi. Huyu kicheche wako asipokoma kuharibu watoto wa nchi hii, yatamtumbukia nyongo. Tukimkamata hatutamfikisha kituoni, tutamshughulikia sisi wenyewe. Nawe habari zako zote chafu tutazianika magazetini. Eleza muktadha wa dondoo hili. Bainisha tamathali za usemi katika dondoo hili, kisha fafanua jinsi mandhari yametumika kujenga maudhui katika riwaya ya Nguu za Jadi. Alama ni 12, ukiongeza hizo 8 inafika 20. Kwa hivyo tuanze katika swali la kwanza. Eleza muktadha wa dondoo hili. Kama kawaida, tuambie ni nani alizungumza, alikuwa wapi, anamrejelea nani na walikuwa wapi, na kiini haswa sababu ya kuyazungumza hayo maneno ni kipi? Haya ni maneno ya Mashauri. Mashauri alikuwa akimwambia baba yake Sagilu. Walikuwa sebuleni kwa Sagilu mwenyewe, kwao nyumbani kwa Sagilu. Kiini ni nini? Mashauri alimkabili babake kwa sababu ya Sihaba. Sihaba alikuwa ametiwa mbaroni na akaachiliwa siku hiyo hiyo. Siku ile ambayo alikuwa walimshika kwa sababu ya kutumia wasichana wadogo katika danguro lake la Red Bead Lodgings. Sihaba huyo huyo hakulala kwa hiyo katika sel, hakulala huko jela. Alitoka saa hiyo hiyo. Ndio sasa Mashauri anamkabili, anamwambia alijua kwamba Sagilu ndio amehusika kumtoa Sihaba katika sel. Kwa hivyo akamkabili akamwambia haya maneno. Bainisha tamathali za usemi katika dondoo hili. Bainisha tamathali za usemi katika dondoo hili. Kwanza tuko na sitiari au chasanda. Kicheche, hiyo ni sitiari. Msemo, yatamtumbukia nyongo, tutamzanai magazetini, tutamwanika magazetini, hiyo ni msemo. Taswira, tukimkamata tutamshughulikia sisi wenyewe, hiyo ni taswira. Kisha kuna nahau, habari zako zote chafu tutazianika nahau. Maswali haya ukiyataka, tuko na maswali kadhaa: pembea, Nguu za Jadi na mapambazuko. Ukitaka essays za English, Kiswahili, essays za Samaritan, essays za Fathers, excerpt of all set books, essays from all set ziko, utatupigia simu. Fafanua jinsi mandhari yametumika kujenga maudhui katika riwaya ya Nguu za Jadi. Mandhari ya nyumbani kwa Mangwasha yanajenga ndoa. Wamejaliwa kuwa na watoto wawili ambaye ni Sayore na Kajewa. Kwa hivyo mandhari ya nyumbani kwa Mrima au Mangwasha yanajenga maudhui ya ndoa. Mandhari ya nyumbani vile vile kwa Mangwasha yanachimuza maudhui ya usaliti. Tunaona kwamba Mrima anamsaliti Mangwasha anapoingia ulevini na kuanza kukimbia na wanawake wengine. Kwa hivyo tunaona maudhui ya usaliti yakijitokeza pale katika mandhari ya nyumbani kwa Mrima au.
Mandhari ya kanisa la Mtakatifu Marko yanaibua maudhui ya dini. Harusi ya Mrima na Mangwasha inafanyika humo katika kanisa ya Marko Mtakatifu. Kwa hivyo maudhui ya dini. Kanisa hilo hilo la Mtakatifu Marko pia yanachimza mandhari haya yanachimza maudhui ya ukatili. Sihaba anatumiwa na Sagilu kuleta kilipuzi ili kuharibu harusi ya Mrima na Mangwasha. Kwa hivyo tunaona afisi ya Chifu Mshabaha. Mandhari ya afisi ya Chifu Mshabaha inakuza maudhui ya ukabila. Hila zote dhidi ya Waketwa zinapangwa katika afisi ya Chifu Mshabaha. Kwa hivyo inaonyesha mandhari ya afisini mwa Chifu Mshabaha inajenga maudhui ya ukabila. Mandhari ya kanisa la Mtakatifu Marko vilevile yanaonyesha maudhui ya uwajibikaji kwa wahudumu wa afya. Wahudumu wa afya walio baada ya kile kilipuzi kulipuka, kuna wahudumu wa afya walikimbia sana na kuwasaidia wale ambao walikuwa na wamesirai. Mkahawa wa Satan unakuza maudhui ya ulevi. Mashauri anaonekana kuwa mlevi hasa pale katika hoteli ya Satan. Tunaambiwa kwamba alikuwa amepiga maji kupindukia. Kwa hivyo mandhari ya Satan, hoteli ya Satan, mkahawa wa Satan unakuza maudhui ya ulevi. Mkahawa vilevile wa Satan, vilevile mkahawa wa Satan unakuza swala la usinifu, usherati. Cheia anamdanganya Mashauri kuwa alikuwa kazini ili hali alikuwa akistarehe katika hoteli ya Satan wakiwa pamoja na Sagilu. Mtaa wa Majuu unajenga maudhui ya utabaka, yaani ubaguzi. Wa kule wengi hasa walio matajiri wanajibagua na kuishi katika mtaa wa Majuu ambao ni mtaa wa walio katika tawala za kiserikali. Na unajua walijibagua kwa sababu wale ambao walikuwa wa kimaskini wanaishi mtaa wa Matango. Mandhari ya kotini yanaibua maudhui ya ufisadi. Kesi huamuliwa hata kabla ya kwanza. Ufisadi, mandhari ya kotini. Mtaa wa Matango unaashiria maudhui ya umaskini, hasa Waketwa. Tunaonyeshwa maonefu wanayofanyiwa wenyeji wa Matango wanaotoka katika matabaka ya chini. Mandhari katika uga wa kitaifa. Mandhari katika uga wa kitaifa unakuza maudhui ya ukombozi na matumaini. Lonare anawaambia wananchi kuwa atafufua uchumi. Kwa hivyo, kwa sababu alama ilikuja alama moja, unahitaji kuandika alama hoja 12 ili upate alama zako 12 zote. Share this video to as many people as you can. Usikae tu, kushare ni free, na hata kucomment kusema kazi nsafi, pia kukejeli ni sawa.
Leo tujue wahusika katika Nguu za Jadi. Hey. Mangwasha mama jasiri, mtiifu na mzalendo, mvumilivu, mchapakazi, mtetezi wa haki na upendo. Lonare kiongozi shupavu, mkombozi wa Waketwa, mshauri mwenye msimamo, jasiri na mzalendo kweli. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, wahusika wote tuwakumbuke leo. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, Zao zote tuziimbe hivi. Mtemi Sheria mwenye tamaa, fisadi na mdanganyifu, katili, mnafiki, msaliti, mwenye dharau na ukabila. Sagilu rafiki wa mtemi, mwenye wivu na ubinafsi, mnafiki kigeugeu, msaliti na mpenda anasa. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, wahusika wote tuwakumbuke leo. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, sifa zao zote tuziimbe hivi. Chifu Mshamba fisadi, katili na msaliti, Mrima mlevi wa anasa, mwepesi kushawishiwa, Sihaba mnyanyasaji, fisadi na mnafiki, mashauri fisadi lakini msamehevu na mvumilivu. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, wahusika wote tuwakumbuke leo. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, sifa zao zote tuziimbe hivi. Ngoswe mpenda anasa, mlevi fisadi, Sauni mtetezi wa haki, mwenye hasira na matumaini. Sabura mwaminifu, mwenye hekima na matumaini. Mbungulu mshauri mwema, mtambuzi na mwenye huruma. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, wahusika wote tuwakumbuke leo. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, sifa zao zote tuziimbe hivi. Nanzia fisadi, mdanganyifu, msiri na msaliti, Cheya mpenda anasa, msaliti na katili. Mafamba mwanasheria, fisadi mwenye kiburi, Mwamba mkweli mwaminifu, mwenye subira na hekima. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, wahusika wote tuwakumbuke leo. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, sifa zao zote tuziimbe hivi. Mbaji mwaminifu, mwenye heshima na uwajibikaji. Mbwashu tajiri fisadi, mdanganyifu na msaliti. Lombo mwana wa Lonare, daktari mwenye hekima, mcheshi na mshauri mwema, mwenye upendo wa kweli. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, wahusika wote tuwakumbuke leo. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, sifa zao zote tuziimbe